The names are in the ruling.
Akitoa uamuzi huu, Hakimu Joyce Gandani alisema uchunguzi ulibaini kuwa kifo cha Obado aliyeaga akiwa na umri wa miaka 28 haukuwa wa kawaida, bali alipigwa na maafisa hao wa polisi kisha kutupwa barabarani. Obado alikuwa amekamatwa katika baa moja katika mtaa wa Nyayo High-Rise hapa jijini.
Wenyewe wakiamua hivi.
Huku hayo yakijiri, polisi walinasa na kumwaga lita 7,000 za pombe isiyoruhusiwa katika kitongoji duni cha Majengo katika kaunti ya Narok. Haya yanajiri huku vita dhidi ya pombe hiyo vikiimarishwa kote nchini. Kwingineko, wakazi wa Dafu katika mtaa wa Syokimau waligutushwa na kisa cha kondoo zaidi ya 100 kuuawa na wanyamapori waliotoroka mbuga la wanyama la Nairobi. Mmiliki wa kondoo hao John Oletipo alizirai punde tu alipopata taarifa hiyo na amelazwa hospitalini kwa mshtuko. Wakazi wa eneo hilo wanasema kondoo hao walivamiwa na simba watatu. Na hatimaye familia moja katika kijiji cha Suswa katika kaunti ya Narok imejipata katika hali ya sintofahamu baada ya mtoto wao kutoweka katika hali isiyoeleweka. Msichana huyo Sophie Isirai mwenye umri wa miaka 16 alikuwa katika kidato cha tatu katika shule ya upili ya wasichana ya Shunem na alipotea siku 12 zilizopita. Wazazi wake sasa wanaomba serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kumtafuta mtoto huyo. Geoffrey Mola, Citizen Nipashe.